Na kama ilivyo kawaida kila siku ya Jumatano tunakuwa na meza ya teknolojia. Na leo basi katika teknolojia tunakuarifu kuwa maonyesho ya kimataifa ya magari yanaendelea mjini Frankfurt, Ujerumani, ambako makampuni ya kutengeneza magari yanaonyesha teknolojia za kisasa kabisa pamoja na uzinduzi wa magari ambayo yanatarajiwa kuchangia katika kupunguza uchafuzi wa mazingira. Ripota yetu wa masuala ya sayansi na teknolojia kumradhi, amekuwa akifuatilia yanayoendelea na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Ni maonyesho ambayo waandalizi wanasema ni zaidi ya maonyesho ya magari. Wamiliki na wafanyakazi wa makampuni ya kuunda magari hususan yale ya kifahari pamoja na wadau wengine wamekusanyika mjini Frankfurt kwa maonyesho ya mwaka huu. Kampuni ya kutengeneza magari ya Porsche imezindua gari lake la kwanza kabisa la spoti linalotumia umeme.
Ladies and gentlemen, the new Porsche Taycan.
Gari hilo jipya liitwalo Porsche Taycan lilizinduliwa wiki jana na limeendelea kupata umaarufu mkubwa katika maonyesho haya. Lakini sio Porsche Taycan peke yake ambayo inang'ara katika maonyesho haya. Kampuni ya Lamborghini pia imeimarisha gari lake la kifahari lililopewa jina la Lamborghini Sian linalokwenda kwa kasi kubwa licha ya kwamba linatumia umeme. Gari hilo la Lamborghini linaweza kwenda kwa kasi kutoka 0 hadi kilomita 100 kwa saa ndani ya chini ya sekunde 3. Afisa mkuu wa kampuni hiyo amesema kwamba wametengeneza magari 63 peke yake na kwamba yote yameuzwa, kila moja likiuzwa kwa zaidi ya dola za Marekani milioni 2,700,000. Kampuni ya Ujerumani ya Bavaria Motor Works, kifupi BMW, nayo haijasalia nyuma, kwani imezindua na inaendelea kuonyesha magari kadhaa ya kifahari. Adrian Van Hooydonk ni mfanyakazi wa BMW anayebuni miundo ya magari.
With the BMW Vision M Next, we are making a statement to the drivers.
Kwa gari hili la BMW Vision M Next tunatoa kauli kwa madereva, tunaonyesha kwamba hapana shaka teknolojia ya kisasa inaweza kupeleka fahari katika uendeshaji wa magari, na tunaamini kwamba kwa yote tuliyoyafanya tunaweza kuwahudumia wateja wengi katika siku za usoni.
Kwenye maonyesho hayo, makampuni ya magari ambayo hajakuwepo kwa miaka mingi pia yameonyesha magari yake. Sane Yupli ni mfanyakazi wa kampuni ya Hyundai.
This is the EV-based concept car. EV digital with the high tech.
Huu ni mfumo wa magari ya kutumia umeme uitwao EV. EV ni dijitali ya teknolojia ya hali ya juu ambayo ni muhimu sana katika kufikiria muundo wa magari ya siku zijazo. Tunajiuliza, je, tunaweza kuwa na gari la teknolojia ya juu kabisa ya kisasa ya kidigitali ambayo wakati huo huo iko na mtazamo wa magari ya hapo awali?
Pamoja na Hyundai, magari mengine yanayoonyeshwa ni pamoja na Mercedes EQ, Ford Puma, Land Rover Defender, BMW X6, BMW i-Series Hatchback, Cupra Tavascan, Audi City Carver, Renault Captur na gari la kutumia umeme la Honda E. Maonyesho haya yalifunguliwa Alhamisi wiki iliyopita na yataendelea hadi Jumapili wiki hii. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.